Ni Juni 5, 2020. Mdau mpenzi mtazamaji wa Dream Online TV, ukiwa unaendelea kutufuatilia popote pale ambapo upo, iwe ndani au nje ya Tanzania, tunaamini unaendelea kufurahia kile ambacho tunakifanya. Rehema Kavishe nipo hapa basi kuhakikisha kwamba nakuletea habari zilizoweza kugonga na kupewa kipaumbele kunako kurasa za mbele lakini pia za nyuma za magazeti siku hii hapa ya leo ya Juni 5, siku ya Ijumaa. Basi nahakikisha kwamba unaendelea kuzipata habari kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, na bila kupoteza wakati, wacha nikanyanyue gazeti langu la Mwanaspoti na kunako gazeti la mbele kunako kurasa ya mbele ya gazeti hili la Mwanaspoti, basi wanakuambia kwamba chini Kotei, juu ni Yakubu Makambo, Niyonzima Sarpong, habari inashtua. Ukurasa wa pili una habari kamili. Lakini Jonas Mkude, nyie tulieni mtaona vitu. Hiyo ni kutokea kule Simba Sport Club. Huku unaambiwa kwamba Mgunda Hitimana ni hofu tupu aise. TAKUKURU ya koleza moto ni kuhusu mabilioni ya AFCON. Lakini pia uchunguzi wetu wa awali umeonyesha kuwa tatizo kazi inapamba moto zaidi. Basi habari kamili jipatie nakala yako halisi ya gazeti hili la Mwanaspoti. Man City yatibua mambo top 4, huku basi vita ya kucheza ligi ya mabingwa Ulaya ya hakika basi Man City inasubiri mambo kama hayo. Lakini pia unaambiwa usicheke, mastaa hawa ni kwikwi. Hilo ni gazeti lako pendwa, gazeti la Mwanaspoti. Tukiligeuza nyuma lakini nikwambie tu habari picha siku hii hapa ya leo kunako gazeti hilo basi inaweza kumwonyesha James Kotei kwa uzuri kabisa akiwa amevalia jezi yake Kaizer Chiefs. Lakini pia inamwonyesha Yakub Mkude. Basi ni habari picha ambazo zimepewa kipaumbele. Lakini nyuma ya gazeti hilo la Mwanaspoti wanakuambia kwamba makosa eti Arsenal wamejitakia wenyewe ishu ya Auba. United na Koulibaly bado hakieleweki. Hilo ni gazeti lako pendwa kabisa, gazeti la Mwanaspoti. Premier League Jumatano Juni 17, Man City versus Arsenal. Basi jipatie tu nakala yako halisi ya gazeti lako pendwa kabisa la Mwanaspoti. Tukaangazia gazeti la Nipashe siku hii hapa leo, nakuambia kwamba Kinana amwangukia JPM, EWURA msihifadhi petroli ndani mnajitengenezea bomu. Waziri afunguka zuio la mikutano ni ya vyama kujiandaa kuelekea Oktoba. Ukurasa wa pili una habari kamili. Waziri ashangaa sukari kupotea. Hiyo ni gazeti la Nipashe siku hii hapa ya leo. Tukaligeuze nyuma, unaambiwa kwamba mambo matamu yasubiriwa Yanga, kocha wake Mbelgiji sasa kurejea nchini Jumapili kujipima na KMC. Simba hesabu zote kwa Ruvu. Hilo ni gazeti la Nipashe huku wanakuambia Mula auchambua uwezo wa Lewandowski. Huko ni kunako gazeti lako pendwa kabisa gazeti la Nipashe. Wacha tukaliangazia gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Wanakuambia kwamba wiki chungu kwa vigogo, TAKUKURU ya kunjua makucha kashfa ya shilingi bilioni 1.5 Wizara ya Maliasili ilivyoibuliwa na CAG ya ng'oa vigogo wengine, NEMC wapandishwa kizimbani. Ukurasa wa 4 una habari kamili. Waziri aagiza waliojenga msitu wa Selander kuchukuliwa hatua. Zeki yajivua lawama waliokosa vitambulisho vya ukazi Zanzibar. Ukurasa wa 9 una habari kamili. Calvin Hati avijia juu vyombo vya habari. Jipatie nakala yako halisi ya gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nyuma Wakiwa wameangazia michezo na burudani, wanakuambia kwamba nyota Yanga wanoga, Mkwasa awakubali, Ruvu Shooting yaitambia Simba. Lakini pia kuna burudani kwambia talenti kutambulisha nyimbo zao. Ukurasa 21 una habari kamili. Gazeti la Mwananchi siku hii hapa ya leo wenyewe wanakuambia Kinana sasa amwangukia Magufuli. Ni miezi 3 tangu apewe adhabu na CCM ya kuwekwa chini ya uangalizi kwa miezi 18. Mtihani vyama vya upinzani kuungana uchaguzi mkuu. Wataalamu kushughulikia mvutano mpakani mwa Tanzania Kenya. Ukurasa wa pili una habari kamili. Nyuma ya gazeti la Mwananchi wanakuambia mabilioni ya AFCON kwenda na mtu, Mgunda Hitimana kama wanaogopana. Marwa ataja nguzo mbili za bondia bora. Hilo ni gazeti la Mwananchi. Majira wenyewe gazeti huru la kila siku wanakuambia TAKUKURU ya waburuta vigogo NEMC kotini, wasomewa mashtaka 9 yamo, utakatishaji fedha, uhujumu uchumi, wanyimwa dhamana, hakimu asema sheria inamfunga mikono. Ukurasa wa 4 una habari kamili. DC Mwanga aongoza mazishi ya Christopher Mfinanga. Lakini pia wanakuambia Mbatia tupo tayari kwa ushirikiano na vyama. Ukurasa wa 4 una habari kamili, huku wanakuambia kwamba waliojenga msitu wa Salenda kuchukuliwa hatua. Ukurasa 11 una habari kamili. TAKUKURU yazidi kukunjua makucha. Ukurasa wa 7 una habari kamili. Marekani yazidi kuonyesha kunyoshewa kidole Gambia yatoa tamko. Ukurasa 19 una habari kamili. Lakini tukiligeuza nyuma gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, wanakuambia kwamba Simba Yanga kupigana vikumbo kombe la FA. Msimbazi wasema CVPL2 kila kombe ni muhimu. Sasa ni rasmi Emil kutua nchini Juni 7. Lakini kunako gazeti la Habari Leo siku hii hapa ya leo, guji la habari Tanzania wanakuambia kwamba Kenya yakiuka makubaliano mpakani, vyuo bodi watoa neno kuhusu mikopo, serikali kutoa mwongozo mpya wa corona, maliasili yatakiwa na ufisadi. Ukurasa wa 3 na habari kamili. Kinana muomba radhi Magufuli. Hilo ni gazeti lako la Habari Leo, guji la habari kunako kurasa ya mbele. Nyuma wakiwa wameangazia michezo wanakuambia kwamba Chama kutua wiki hii, Mwadui yaipania Yanga, lakini pia Ngorongoro Marathon sasa kufanyika Agosti. Ukurasa wa 23 una habari kamili. Infantino, Thuram, Sancho, Hakim wa Saidhi Biwe 22 ukurasa una habari kamili. Gazeti la Uhuru leo wanakuambia sakata la ufisadi wa shilingi bilioni 4 wizara ya ng'ata vigogo wa utalii. Lakini pia kiongozi wa dini mbaroni kwa kuoa binti wa miaka 15. Ukurasa 18 una habari kamili. Mabilioni ya JPM yang'arisha Arusha. Hilo ni gazeti lako la Uhuru. Lakini tukaangazie nyuma ya gazeti hilo wanakuambia kwamba Yanga kuja kivingine, Mwadui ya itangazia ubabe Yanga, kigogo Azam azitaja Simba na Yanga. Hilo ni gazeti la Uhuru. Lakini kunako gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu ambalo ndilo gazeti la mwisho siku hii hapa leo wanakuambia kwamba watiania CCM wabadili gia ya utoaji rushwa. Sheria ngumu yaja, Kawawa awaangukia wafanyabiashara, ukurasa 3 na habari kamili. Lakini waliojenga msitu wa Salenda wachukuliwe, ukurasa wa 8 una habari kamili. DC aongoza mazishi ya Mfinanga. Lakini pia sheria ngumu yaja inazuia kuwashtaki rais, makamu spika, waziri mkuu na jaji mkuu. THRDC LHRC waja juu wafunguka. Lakini kesi diwani CCM aliyenaswa na rushwa Juni 15. Huku basi unaambua vigogo NEMC wakubaliwa na mashtaka 9. Ukurasa wa pili una habari kamili. Kenya 600 kaya 600 zataabika kwa kukosa maji. Ukurasa wa 3 na habari kamili. Sven Meno nje VPL. Ukurasa wa 24 una habari kamili. Tukiligeuza nyuma gazeti hilo la Tanzania Daima sauti ya watu wanakuambia Sven Meno nje VPL asema hana hofu timu yoyote. Lakini kunako burudani wanakuambia kwamba Rose Ndauka, nidhamu binafsi ndiyo iliyonitoa. Ukurasa 21 una habari kamili. Hilo ndilo gazeti la mwisho siku hii hapa leo, na mimi nitakuwa sina la ziada. Wacha basi tu nikutakia asubuhi iliyo njema kwako, lakini nikukumbushe tu kwamba leo tuna habari kadha wa kadha, kwa hiyo usikae mbali na sisi, hakikisha tu kwamba uwe umesubscribe. Rehema Kavishe nimekuletea uchambuzi wa magazeti haya. Nikutakie tu Ijumaa na maandalizi mema ya weekend siku hii hapa ya leo. Sina la zaidi, nikutakie siku njema, kwa heri kwa sasa.